Jina naitwa Theofrida Crispin Mnyakiwele. Nilianza dialysis hapa hospitali ya Rufaa ya Mbeya ambapo nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Matibabu kwa kweli yalikuwa ni mazuri na madaktari walijitahidi kwa hali na mali. Mwisho wa siku nikawa nimeruhusiwa kutoka hapa na kwenda hospitali ya Benjamin William Mkapa Dodoma. Nilipofika pale nikafanyiwa transplant ambayo ilikuwa ni mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 11. Kwa kweli huduma ilikuwa ni nzuri, naishukuru serikali kwa sababu madaktari walionifanyia ile huduma ni wazawa. Kwa mpaka hapo tunajua kwamba madaktari wetu wana uwezo mkubwa sana, ambapo sisi wananchi tunaweza tukajivunia na kuwasapoti madaktari tofauti na kuanza kutumia gharama kwenda nje, lakini tuna uwezo wa kufanyiwa transplant hapa hapa, na kama mnavyoniona mimi nimetoka salama na dona wangu yuko vizuri kama mnavyomuona. Hakuna mashaka ya kusema kwamba tunaweza tukaanza kuogopa kwamba labda nikifanyiwa transplant nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Mimi saizi nilivyo na mara ya kwanza nilivyokuwa naumwa ni tofauti kabisa kwa wale walioniona. Dr. Octavian anaweza akaongea hapa. Kwa sababu nilikuwa dhaifu sana. Lakini baada ya kupata hii huduma ambayo serikali imetuletea, kwa kweli naendelea vizuri na nina uwezo wa kufanya kazi zangu na dona wangu hapo anaendelea vizuri kama mnavyomuona na kazi zake anaweza akafanya. Kwa hiyo shukurani kubwa ni kwa serikali ambayo imetuletea huduma hii na madaktari ambao wanafanya huduma hii ni wazawa wa hapa hapa. Hilo ni jambo la kushukuru na kujivunia pia kwamba Watanzania tuna uwezo na tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hapa.
Fredrick Crispin Mnyakiwele ni dona wa Theofrida Crispin Mnyakiwele ambaye ni dada yangu. Kwa kweli, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kulingana na jinsi dada yangu au mdogo wangu alivyokuwa anaumwa hapa. Na pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa moyo wake wa kizalendo na upendo kwa wananchi wake. Nilikuwa nikiona ni swala gumu sana kulingana na gharama ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kumpandikizia dadangu figo. Ni gharama kubwa ambazo kwa mwananchi wenye hali ya chini hawezi akazimudu. Na tatu, hii huduma kwa akili yangu mimi kama Mtanzania nilikuwa nikijua inafanyika India tu, kiasi cha kwamba mimi kama kaka yake ambaye nilikuwa natakiwa nimpe figo niliogopa kwanza gharama, sikuogopa uhai wangu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza kukubali ndugu yake akapotea kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Ukilinganisha dada yangu amesoma na elimu, alafu mwisho wa siku anakuja kufa katika umri mdogo. Kwa kweli nilikuwa na vitu vingi sana vya kujiuliza kichwani mwangu, lakini hii serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Afya, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, madaktari, mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa, madokta bingwa wa Benjamin hospitali ya Mkapa, pia mkurugenzi mkuu Chandika na madaktari wengine, kwa kweli walikuwa pamoja na sisi kuhakikisha afya ya dada yangu pamoja na mimi niliyempa figo tunakuwa salama kama mnavyoniona. Lakini pia katika hili swala la figo na huduma zingine za afya kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwepo au zinatokea. Kwanza kabisa ni gharama. Kwa upande wa dialysis, kama mnavyojua, mtu kabla ya kupandikiziwa lazima apitie kwenye masuala ya dialysis kwa ajili ya kuchuja na kutoa zile sumu ambazo ziko mwilini. Sasa gharama zinakuja kwenye masuala ya kuchuja, kwa sababu vifaa vinavyotumika katika kuchujia hizi sumu zilizopo mwilini ni vifaa ambavyo vinahitajiwa kuchekiwa kwa kila muda. Unaona, gharama za kiufundi endapo zitaharibika. Jukumu kubwa la serikali nilikuwa naliomba ndugu Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa ni kuboresha hospitali yetu ya mkoa wa Rufaa wa Mbeya, hospitali ya Rufaa ambayo ni hospitali ya kanda, ambapo unakuta kuna mikoa zaidi ya mitatu minne ambayo inakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa heshima yako Mheshimiwa Waziri uweze kuboresha huduma hii ya dialysis, kwa sababu wagonjwa wanaoumwa ni wagonjwa wale ambao wengine wanakuwa hawana uwezo wa kutibiwa. Ukiangalia kuchuja dialysis nadhani unaweza kukuta ni 190,000 hadi 200,000. Unakuta unachuja kwa wiki labda mara tatu. Sasa kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja kwa kweli inakuwa anashindwa, mwisho wa siku anakata tamaa ya kuweza kumsaidia ndugu yake. Pia ukienda katika swala la transplant, kweli serikali inawapongeza sana Kwa kutoa hii huduma hapa nchini Tanzania. Kwa kweli waliotufanyia sisi transplant ni Watanzania ambao wako pale hospitali ya Benjamin Mkapa kushirikiana na hospitali hii ya Mbeya ya Rufaa. Walikuwa wakiwasiliana na kutupa hamasa sana sisi kama wagonjwa kwamba ndugu yenu atapona. Ndugu Mheshimiwa Waziri, sisi Watanzania wanyonge kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji misaada yenu nyie. Kwanza ikiwepo kupunguza gharama za dialysis ikiwezekana, kwa sababu namwamini Mheshimiwa Rais kama ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika nchi, ana uwezo mkubwa pia wa kupunguza hizi gharama ambazo zinatumika katika swala zima la upandikizaji wa figo. Watu wengi wanakufa, wanapotea. Hii sio kwamba hawawezi kuwasaidia ndugu zao, hapana. Wanapotea kwa sababu wanashindwa kumudu gharama za matibabu ya ndugu zao. Wamesomea hii fani. Sidhani kama ndugu Mheshimiwa Waziri, kama hii taaluma ya dialysis na figo ipo kwa kila mkoa. Nilikuwa natoa ombi kama Mtanzania, angalau ikasogezwa kwa kila mkoa, isiwe kwenye hospitali za kanda tu na hospitali zilizopo za rufani. Nilikuwa naomba isogezwe kwenye kila mkoa ili kusudi wale wananchi wanyonge na maskini ambao hawawezi kusafiri umbali mrefu kama Benjamini au kutoka Katavi Rukwa kuja hapa Mbeya wasogezewe hii huduma. Kwa kweli ukiona kwa jinsi mtu anavyoteseka aliyepata ugonjwa wa figo utamuonea huruma sana.
Kwa kukamilisha huduma hii ambayo mlitakiwa kuipata, we kupandikizwa figo na we kutoa figo. Asante kwa moyo wako na maelezo yako. Maelezo yako yatakuwa yametia moyo watu wengine kwamba inawezekana. Teofi, pole sana kwa kuugua, lakini na hongera kwa kupona. Na imani wewe utakuwa mwalimu mzuri sasa wa kuelimisha wengine juu ya huduma hii, lakini kikubwa ni juu ya kujikinga na magonjwa mbalimbali yanayozuilika yanayoweza yakapelekea tukafika hapo. Mfano magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari ndio yamekuwa yakitawala sana mpaka kutufikisha hapa tunapofika, lakini yanazuilika. Nyinyi mnaweza mkawa walimu wazuri sana kwa sababu mmepita kwenye hiyo njia, na tumshukuru Mungu amewaweka hai. Huwezi kujua alitaka awaandae nyinyi kusema nini na ulimwengu kwa ajili ya watu wengine. Sasa twende na huu ujumbe na wananchi wote watakao wasikiliza waelewe kwamba vinazuilika, lakini havizuiliki unapokuwa umeshaanza kuumwa. Wewe ambaye hujui hata afya yako hivi leo, presha yako ngapi, sukari yako ngapi, hebu jenga tabia huko uliko, huo unakwenda kwenye vituo vya karibu na eneo lako, kapime presha, kapime sukari na kapate elimu ya kupambana na haya magonjwa makubwa mawili kwanza, na mengineyo utaelezwa huko, lakini haya makubwa yanazuilika. Sukari inazuilika pamoja na presha inazuilika. Kapime leo wewe ambaye hujui hizi habari, kwa sababu nimetoka mle wodini, wako watu ambao anapokuja sasa ameshazidiwa hospitalini ndio anajulikana kwamba wewe una presha, una sukari, kumbe alikuwa navyo miaka mingi iliyopita. Yeye anakwambia nimegunduliwa mwaka jana. Sasa wewe mwaka jana ndio ukaanza na dialysis, maana yake ulikuwa unalo hilo siku nyingi. Lakini hii pia imeonyesha kule kwenye data za wodini, wanaume wengi ndio wote wamelazwa mle kwenye mashine zile sita. Na naambiwa hapa na wataalamu wangu 75% ni wanaume wanaotumia hizo huduma. Kwa nini nimeuliza? Kwa sababu wanaume labda wanakuwa na majukumu mengi au hawazingatii sana ukilinganisha na kina mama, ama kusikia wito wa afya waende wakapime, ama wale wanaogundulika sasa kwamba wameshashindwa kuzuia, wamepata ule ugonjwa, dawa zile anapewa, anakunywaje na kufuata yale masharti yake ili ule ugonjwa kuurudisha nyuma usimfikishe pale alipofika. Hili ni tatizo. Lazima wanaume tujue tunajadili vipi hili swala kwenye jamii yetu ili tuwasaidie hawa kina baba. Lakini wale ambao wameshaugua sasa, hamna namna, inabidi waende kwenye matibabu hayo, kufanywa dialysis na kwenda kubadilishiwa figo. Tunawasogezeaje huduma kule? Maana nimeona watu wametoka Ludewa. Ludewa mbali kweli kweli, mimi nakujua. Kutoka tu Ludewa mpaka ufike Njombe ni kilomita ngapi hizo? 100 kasema. Utoke Njombe uje ufike huku na zile kona zote za kutoka Njombe, hii ni hatari. Kwa hiyo wizara ipo kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba hizi huduma za dialysis tunazisogeza kwenye hospitali za mikoa, lakini sio kuzisogeza tu, ziwe na bei nafuu. Tunakwenda sasa kuingia mikataba ya bei nafuu zaidi ambayo itafanya hizi mashine ziwepo pamoja na hizi reagents zake. Wataongea baadaye wataalamu mwelekeo wetu, lakini mimi kama waziri nasema kwamba hizi gharama ni kubwa, 200,000 ni kubwa, Muhimbili 300,000 ni kubwa. Tanzania wa kawaida hawawezi, Hata kama tukijiunga na bima, kama hatuwezi kurudisha huu ugonjwa nyuma, tutauharibu tu mfuko wa bima. Lazima tuje na mikakati mizuri ya kurudisha huu ugonjwa nyuma kwa jamii kuelewa, na hao ambao wamepata hizi huduma wawe mabalozi wazuri, wataalamu tujitokeze na wananchi muitikie.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.